Kubwa ikihusu wekundu wa Msimbazi Simba, uchawi wa Simba ndo huu hapa. Ateba abebeshwa zigo, Manula arudi kivingine. Taarifa kubwa ikiandikwa kwenye gazeti kubwa la Mwana Spoti, nasi tunapita hapa kutazama kile ambacho kimezungumzwa, lakini kubwa ni namna ambavyo Leonel Ateba na mizigo mizito ambayo amebebeshwa ndani ya klabu ya Simba kwa kile ambacho tumekishuhudia kwenye mchezo wa kimataifa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani, akifunga pia goli. Hivi ile goli tunalitaje lile mzee wa Jambia?
Anahitaji vipi?
Yaani mimi ambacho nimekipenda kwenye lile goli, namna ambavyo Ateba aliweza kuendana na tukio, namna ambavyo linakuja, akawahi kwenye position, kasubiri prasi nzuri imepigwa kwake, akaimalizia kwa uzuri sana. Mimi ndicho ambacho nimekipenda, namna ambavyo aliweza kuendana na movement ya tukio, namna ambavyo lilikuja.
Wewe unapenda magoli ya vile?
Unajua ni wachezaji wachache sana Wilson ambao wana uwezo wa kuendana na tukio la mchezaji mwenzako, namna gani ambavyo anakuja.
Ndio maana nakuuliza hivi, wewe unapenda magoli ya vile?
Tukio.
Nimeuliza hivi, wewe unapenda magoli ya vile?
Kwani wewe Wilson unapenda magoli ya namna gani?
Sasa mbona swali juu ya swali? Wewe
Bwana, goli ni goli.
umeanza kuelezea hilo goli na ukasema limekuvutia.
Ona goli ni goli, lakini kuna
Sasa swali langu ni kwamba wewe unapenda magoli ya vile?
limenivutia. Mimi nayapenda ndio. Yaani unajua goli nalo liendane na movement Wilson.
Kwa hiyo unapenda magoli yanayoendana na movement.
Na movement. Yaani unaona unamchungulia yule, anakuja yule, mimi niende wapi pale?
Yaani
Sha, nikakaa nikaisubiri cha cha. Unamalizia, kuna raha yake unajua.
kwa magoli ya hivyo wewe ndo magoli yako yani.
Ndio yana raha unaona goli hili hapa linatengenezwa linakuja. Sio yale magoli ya fluke. Unashangaa tu kwenye kamba. Kwa hiyo hebu tuambie mzigo.
Ni bao zuri. Yes, ni bao zuri ambalo limeonyesha vitu vingi kuhusiana na mshambuliaji.
Martin. Yeah.
Yes, of course mshambuliaji pia ni kuhusiana na movement,
Yeah.
wanasema off the ball movement, si ndio?
Yes.
Kwa sababu unajua ziko nyakati ambazo tunawalaumu washambuliaji kuwa unakosa sana nafasi. Kwa mfano weekend iliyopita mtu ambaye tulikuwa tunamlaumu mno kukosa nafasi ni pamoja na Prince Dube, kosa nafasi 4, umeelewa?
Yeah. Yes.
Lakini pia nafikiri hatuja appreciate uwezo wake mzuri wa kujua nafasi iko wapi na yeye kukaa kwenye nafasi, umeelewa?
Kuikimbilia. Yes.
Kwa sababu sio bahati mbaya kwamba hizo nafasi 4 zimemdondokea yeye, si ndio?
Yeah.
Na yeye mwenyewe anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kukaa kwenye fursa kwamba hapa ninapokaa kuna fursa ya goli kuweza kupatikana.
Kwenye nafasi.
Kwa hiyo execution au matumizi ya nafasi ni kitu kingine. Kwa hiyo Ateba kwanza ameonyesha huo uwezo, si ndio? Ana appreciation ya space, anajua nafasi iko wapi na anajiposition.
Yeah.
Then umaliziaji wake pia ulikuwa ni wa kiwango, umeelewa?
Fantastic. Yes.
Kwa hiyo ni bao la kwanza, labda amefungua akaunti yake ya magoli mengi ambayo atafunga kwenye jezi ya Simba, lakini siku zote huwa ni kitu bora sana. Unajua mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga mabao, na unakumbuka Ateba wakati Simba wanamsajili kulikuwa na hizo sentensi nyingi kwamba huko alikotoka amefunga bao moja peke yake. Sasa itakuwaje? Mbona hapa tulikuwa na balozi wa Tanzania nchini Norway ambaye naye mwaka mmoja kafunga bao moja nchini Norway.
Balozi wa Tanzania nchini Norway.
Yeah. Na vipi bwana, mbona kafunga bao moja?
Okay.
Sasa na huyu Ateba vipi, mbona naye kama ana goli moja tu, na goli la dawa.
Itakuwaje?
Kwa hiyo kwa sababu mechi yake ya kwanza kwenye jezi ya Simba ameingia kwenye wavu, na mshambuliaji anaishi kwa ajili ya magoli. So tunachotegemea kwamba goli hili litajenga zaidi confidence yake kama mshambuliaji, na litamaanisha limefungulia magoli mengi ambayo Ateba atafunga kwenye jezi ya Simba, kwa sababu kiukweli Simba wanamtegemea afunge.
Yeah.
Ameondoshwa hapa Fred Michael Kubla, ni funga funga, umeelewa?
Funga funga.
Kaondoshwa hapa na alikuwa akafunga magoli mengi tu kwenye hii miezi yake 6 ambayo amekuwa Simba, lakini Simba akaona Hatoshi.
Hatoshi. Yes.
Na kocha specifically yeye amesema naye huyu hatoshi, lakini huyu Ateba naona kama atatuvusha. Umeelewa? Kwa hiyo ameanza na hilo goli moja, tutegemee kwamba atafunga magoli mengi kwenye jezi ya Simba na kuwapa mafanikio.
Sawa, kabla hatujaja hapa kwa Ateba, bado hatujarudi kwake. Umenikumbusha kuhusiana na balozi wa Norway, balozi wa Tanzania nchini Norway. Hili ni jina jipya ambalo umenipatia Wilson, nilikuwa silifahamu. Kwa hiyo huyu ni balozi wa Tanzania nchini Norway.
Ni AKA.
Wilson. Anyways, of course bado pia hajarudi bado. Bado hajarudi. Ni kama ameanzia msimu uliomalizika. Bado hajarudi kwenye ubora wake.
Nafanya kazi. Afanye kazi kwa sababu tayari so far kuna watu wanaonekana
Wako mbele yake.
wako ahead, wako mbele yake, si ndio?
Yeah.
Kibu alikuwa anacheza sana upande wa kulia ambao tunaona Edwin Balua amechangamka, si ndio?
Amechangamka. Yeah.
Na Kibu kwenye timu alikuwa anaofa kitu gani hasa ambacho hata mashabiki na viongozi walikuwa na appreciate? Alikuwa anaofa namna ambavyo anajitoa. Ni mtu ambaye anajitoa sana hasa wakati ambao timu inazuia. Kwa Kibu ni mtu wa kupambana, ni mtu wa vita, anajitoa. Unaelewa? Lakini ukiangalia Balua anaweza kaofa hiyo. Balua naye mwenyewe ni kijana, anajitoa sana, si ndio?
Yeah.
The moment timu ikiwa haina mpira, lakini anaofa vitu vingine extra Balua, ikiwemo kufunga.
Ikiwemo kufunga pia.
Anafunga mabao, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu, ni dead ball specialist, si ndio?
Funga kwa free kick. Yeah.
Sasa huyu ni mtu ambaye lazima tumwambie balozi, bwana, kazini kwako kuna kazi.
Okay. Na kwa jinsi na dakika ambazo wanapatiwa pia Kibu ndizo ambazo zinazidi kuleta maswali na mashaka juu yake.
Kazini kwa balozi, kazini kwa balozi kuna kazi. Umeelewa? Kwa hiyo
Au kukosa pre-season pia imechangia sana Wilson.
kufanyaje?
Kukosa pre-season na Simba.
Of course kukosa pre-season maanake ni kwamba yeye ameanza nyuma kidogo, ameanza nyuma kidogo kuliko wenzake. Umeelewa? So kuja kwake ameshakosa pre-season, labda alitegemea kwamba labda ambao tayari wako kwenye timu wafanye vibaya, kwa sababu mwalimu kuna timu ambayo alikuwa anafanya kazi nao pre-season, si ndio?
Yeah.
Na kwa bahati mbaya wakati balozi anarudi, dakika ambazo amekuwa akipatiwa, amekuwa akianguka anguka mara nyingi kulikoni jambo lingine lolote.
Kwani balozi alipatwa na nini huko Norway eh? Mbona balozi alipatwa na kitu gani huko Norway? Mbona tangu amerudi kama hayuko sawa sawa, yani kama kuna vitu vingi still vinamzonga hivi kwenye kichwa chake.
Msifahamu. Yani kiwanjani balozi
Yani hayupo, si Kibu yule, hayupo.
anatembelea mikono zaidi. Kumbe balozi ni Kibu Denis.
Ni wewe umenitajia hapo eh. Mbona msajambia unataka unipe nanili, unipe mtihani mwingine hapa eh.
Balozi bwana ameonekana anatembelea mikono zaidi kulikoni kutembelea miguu.
Kutembelea miguu, changamoto kubwa sana hiyo.
Yes. Yes kabisa.
Haya, tukimzungumzia Ateba na zigo ambalo anapatiwa Wilson, si mapema sana hivi kumpa majukumu mazito ya kuibeba Simba kama ambavyo matarajio yanakuwa makubwa kwa upande wake, kuweza kupachika mabao lakini still ndo mchezaji ambaye anaingia taratibu kwenye timu, haitompa pressure kubwa hivi kwa upande wake.
Wanasema pressure ni siagi. Ni siagi kwenye mpira wa miguu, lakini kwenye timu ya ukubwa wa Simba. Kama hataki pressure basi angekwenda. Ziko timu ambazo huwezi kuwa na pressure. Labda angeenda Geita, labda au Kagera, lakini as long as amekuja Simba, maana yake ni kwamba pressure ni kitu ambacho lazima unakitegemea. So anapaswa kudeliver.
Okay.
Yaani Simba hawana huo muda tena wa kusubiri. Nilikuwa nakuambia pale awali kama Fred Michael amefunga goli zile na bado Simba kaona he's not enough, manake pressure ni kubwa zaidi. So pressure ni kitu cha kawaida. Anapaswa kutegemea kwamba lazima atakutana na pressure. Si ndio? Unaona sasa hivi Simba wameanza kuamka, wanaizungumzia timu yao, wanafurahi, unajua wapo kwenye kilele cha NBC Premier League, si ndio?
Charaha.
Ni kitu ambacho unaona kama walikuwa Walikuwa na kimisi, si ndio?
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati Manula yeye arudi kivingine, tukizizungumzia pia dakika zake 45 ambazo alikaa golini na kuondoka na clean sheet, kwa maana ya kutokuruhusu nyavu zake kutikiswa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo alikaa langoni. Hii inaleta ishara gani Wilson, kwa upande wa mchezaji mwenyewe, mentality na kile ambacho kilizungumzwa sana pia dhidi yake?
Nimezungumza kuhusiana na Manula kwamba class is always permanent but form is temporary, si ndio?
Okay. Yeah.
Aisha na daraja lake ambalo ameliset pale. Kwa hiyo swali ilikuwa ni kuhusiana na fitness level yake, lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sababu tunajua kwamba Aishi kwenda pre-season na timu, si ndio?
Itakuwaje? Yes.
Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba Aishi mwenyewe wakati yuko nyumbani hakuwa tu nyumbani amekaa, si ndio? Amechukua initiative za kujiweka fit, za kujiweka tayari kwamba kama nafasi ikitokea, iwe Simba iwe timu nyingine, niwe niko tayari, si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na personal trainers ambao sometimes walikuwa wanakuja nyumbani au yeye mwenyewe anakwenda, si ndio, kufanya hayo mazoezi binafsi. Kwa hiyo fitness level yake ndio ilikuwa na wasiwasi, lakini in terms ya ubora wa Aishi Manula nafikiri hakuna mtu ambaye yuko na wasiwasi kuhusiana na class ya Manula.
Wakati mchezo unaofuata wa Wekundu wa Msimbazi Simba utapigwa Septemba 13, mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi hii ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ndio mchezo ambao mnyama Simba anausubiria kwa hivi sasa. Nimeona pia taarifa za Simba mara baada ya mechi dhidi ya Al Hilal, wameomba pia mechi ya kirafiki dhidi ya Namungo.
Yeah.
Taarifa ambazo nimezipata hapa. Hizi mechi za kirafiki ambazo Simba anazicheza hapa kwa kiasi gani pia Wilson zinaweza zikamsaidia sana mwalimu na hasa kuelekea kwenye mchezo muhimu wa kombe la shirikisho?
Okay. Yeah, Simba wako kwenye momentum, sio? Yeah, wako kwenye momentum ya ushindi. So ni kuhakikisha kwamba hii international break haiwezi kuua hiyo momentum ambayo timu iko nayo. So lazima mnafanya mazoezi, lakini unachopata mazoezini sio sawa na unachopata kwenye mechi, si ndio?
Yeah. Kwenye mechi, yes.
Kwa hiyo lazima hiyo Fadlu ahakikishe kwamba anaendelea kuikeep kuelekea kwenye mechi yao ya kimataifa. Ndio maana hizi friendly ambazo wanaendelea kuzipata. Wachezaji ambao wako kwenye national team, hiyo haina shida kwa sababu wako kwenye mashindano, wataendelea kushindana huko.
Yeah.
Lakini vipi kuhusiana na hawa ambao wanabaki kwenye timu?
Wanabakia
Umeelewa? Sasa hiyo ndo maana yake hizo watazicheza. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba international break inaisha siku chache kabla hizi mechi za CAF Interclubs Competition.
za kimataifa. Yeah.
Nafikiri siku 2 au siku 3. Umeelewa?
Tarehe 9, yes, tarehe 9 zinamalizika, 10, 11, 13 wanaingia kwenye mechi za kimataifa.
Yes. Yeah, kwa siku 2 au siku 3 hivi. Kwa hiyo time ya kujiandaa hasa haipo.
Au siku 3 kabla.
Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kupata hizi mechi ili kuhakikisha kwamba momentum ya timu inaendelea kuwa pale, lakini kila mchezaji anakuwa tayari kujiandaa kwa ajili ya hizo mechi za CAF.